Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ninakuomba sana sana, hebu wafundishe watoto wako wa kiroho namna ya kuweza kuongea, kwa sababu kuna mambo mengine huwa wanayaongea yanaweza yakaleta taharuki. Na nimeongea hivi ni kwa sababu, na nitaongea sababu ni kwa nini imebidi niongee hivi, kwa sababu wao wameongea mitandaoni na mimi imebidi nije hapa huku mtandaoni kuongea kuwa ninakuomba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Okay. Isaya, ombi lako limefika, lakini tunajibu hadharani kama kamchezo kapaka na panya, lakini ukweli ni kwamba najua unachokifanya nakijua, mimi ninachokifanya nakijua, kwamba kwa nini nikujibu hivi, na namba yako ningeweza kukupigia. Bila shaka utakuwa na namba yangu, hata kama sio ile ya uhakika, akiwa na namba za huduma ambazo unaweza ukapiga wakakuunganisha kama kuna sababu hiyo. Kwa bila shaka kuomba ombi uliloomba mtandaoni na mimi kukujibia mtandaoni, bila shaka tunajua tunachokifanya. Mimi binafsi najua ninachokifanya, kwamba natumia ombi lako au maelezo yako kufundishia na watu wengine, ili na wengine wajifunze kwa jambo hilo, kwa sababu hata Yesu alitumia mfano wa mtu anayekuwa amepigwa, mfano wa mtu aliyevuna mazao yake, mfano wa mtu atakaye kusafiri, mfano wa tukio lililotukia, kufundishia watu wengine kwamba wawe wanafanya moja, mbili, tatu kwa ustawi wa jamii yao na maisha yao. Sasa nimesikia ombi naosema nifundishe vijana wangu ili manako wapigane kwa mlengo naopigana, kwa lengo ninalopigana. Umesema kwa undani humo, shasikiza kwa undani sana, lakini humo ndani umesema unafahamu mimi napigania Afrika, heshima ya Afrika na thamani ya Afrika tuliyotakiwa kuwa nayo, ambayo imeharibiwa na wazungu, si kwa njia ya dini tu, kwa njia kinachoitwa dini, kwa njia ya kinachoitwa elimu na kwa njia ya kinachoitwa siasa, na kwamba vyote wameleta na wanavikontrol kwa namna na malengo ya kumuumiza Mwafrika na kumfanya Mwafrika wakati wote amtese Mwafrika mwenzake, ampore Mwafrika mwenzake, amuumize Mwafrika mwenzake, amuonee Mwafrika mwenzake na hata amuue Mwafrika mwenzake kwa ajili ya masilahi yake. Na Waafrika wote wanaofanya namna mojawapo ya kuua, kuonea, kuumiza, kuibia, kuua Waafrika wenzao wana kibali sana sana kwa wazungu na huwapa msaada mkubwa sana wa kuhakikisha ana survive, kama ni kwenye siasa ana survive, anapata cheo tena na tena, kama ni kwenye dini basi hata mamlaka za nchi husika zinampa airtime kubwa, coverage kubwa ya kwamba wahakikishe huyu atakuwa safe, kwa sababu anawafanyia kazi yao ya kutesa, kuumiza, kudhulumu, kuibia, kuonea na hata kuua Waafrika wenzao. Kwa mimi napinga na kujaribu kuonyesha njia ya Biblia ambayo ilitaka tuhurumiane kama Mungu alivyotuhurumia au anavyotaka mambo yawe, tupendane kama Mungu alivyotupenda, na kwamba katika haki na usawa tunaweza tukawa na masilahi makubwa Hata wanaojiita mawaziri, wanaojiita wachungaji, wanaojiita maaskofu, manabii na wahuni, tunaweza tukawa na maslahi makubwa kuliko haya ya kiwiziwizi yaliyojaa damu kwenye mikono ya watu na laana kubwa ya mali za maskini na wahitaji ambazo zimeporwa kupitia dini, kupitia siasa, kupitia kinachoitwa elimu kwa makusudi ya kuwafurahisha wazungu. Sasa ombi lako linasema kwa sababu hiyo tunatakiwa tuijenge Afrika, tusiwe na matabaka ya kinchi na kikabila, kwa sababu Afrika ni moja. Jibu ni kwamba kwanza, kabla si ya kuelezea kuhusu kufundisha watoto, jibu ni kwamba vibaka hawajengi Afrika, panyarodi hawajengi Afrika. Wanaotumiwa na wazungu kufilisi, kugandisha akili za Waafrika hawasimami, hawajengi Afrika. Na hiyo lugha ambayo binti yangu amezungumza, umezungumzia moja lakini kazungumzia mbili kubwa pale. Ya kwanza ambayo hujaizungumzia, amemuita huyo kijana lambaramba, manake mganga wa kienyeji. Lakini wewe imekugusa sana ya kwamba rudi kwenu Kongo, ukakamate uchawi kule, ukawatajirishe kule, ukaleta amani kule. Ni kwamba hiyo neno rudi Kongo ni sehemu ya neno ambalo lingetumika kwamba rudi kwenu kuzimu. Kama kwa sababu kuzimu, wazungu walituambia kuzimu sehemu fulani katikati ya bahari, ni sehemu fulani katikati ya msitu ndo kuzimu. Lakini ukweli ambao na wazungu ndio wanadili nao, kuzimu ni mahali wanapokaa watu wa aina fulani kupanga mpango fulani wa kuleta madhara kwenye jamii fulani. Ni watu wanakaa chini, ni watu wanakunywa na soda, wanakunywa na juisi, wanakula na chakula, huwa wanakaa ni hotelini, huwa wanakaa ni kwenye ukumbi, ni watu. Yaani shetani anakuwa shetani kwa matokeo ambayo watu watayafanya kwenye jamii yenye lengo la kuharibu. Mungu anakuwa ni Mungu kwa matokeo ambayo watu watayafanya kwenye jamii yenye lengo la kuponya, kuokoa na kujenga. Kwa hiyo kusema rudi Kongo ni umeitafsiri kwa namna ambayo bila shaka unataka kujaribu kujenga hoja ya inayoweza kusound vizuri kwenye akili za watu. Lakini yule kijana ninatumika Kongo arudi kwao, kwa maana ya kwamba kama anaweza akaleta amani, akakamata wachawi, akakamate kwenye nchi ambayo ametokea, kwa lugha ambayo ingekuwa lugha kali kuliko, akakamate kuzimu, kwa sababu wanakopangana mipango hiyo anakujua wanakopangana hiyo mipango. Na zaidi ya yote, utakapokuwa umeshindwa kuwasaidia watu wa jamii yako, ukaenda kusaidia jamii ya watu wengine, huyo Mungu huyo. Ndio maana mimi nilipiga kelele wakati wa corona, wazungu wakawa wanakuja kufanya mikutano humu kila mikoa zaidi ya 14 kwa siku moja. Nilipiga kelele pale nikasema, wazungu, sisi ni damu imemwagika, ni damu imemwagika kuhakikisha chanjo ya corona haisurvive, kuhakikisha kufunga makanisa, kufunga ibada, ni damu imemwagika ya mtoto wangu ndio ilipo, ya ndio kisa cha kumwagika damu ya mwanangu pale. Nilipoambiwa na mpinga rais, nilionyesha maandiko ambayo inatakiwa tutumie neno la Mungu na maombi kuondoa ugonjwa, sio kufukuza ibada. Pale damu ya mwanangu ndio ilipomwagikia pale Isaya. Sisi damu imemwagika kuzuia mpango wa corona usifukuze watu na Tanzania tu ingeweza kufunga makanisa na tukajifungia ndani, Afrika ilifia pale, iliteketea pale, kwa sababu mpango wa korona hakuwa na ugonjwa wote, kubali kataa kukuwa na ugonjwa. Korona ilikuwa na makusudi mawili. Moja, tukijifungia ndani serikali zetu singeleta chakula, tungekaa humo ndani tungekufa kwa njaa, ndipo angesambaza korona imeua sana. Mbili, Waafrika kwa kipande kikubwa hatuna uwezo wa kulipa daktari ajihatarisha aje atibu wagonjwa wenye magonjwa mengine ndani. Kwa hiyo wagonjwa wenye magonjwa mengine hospitalini wasingetibiwa na wala majumbani wasingetibiwa, wangekufa sana. Hapo ingetajwa korona imeua sana. Mimi nilipiga korona kwa mlengo huo. Wazungu kule kwao wanasema wajifungia ndani, waliheshimu masharti yote, wakawa wanakuja huku kwamba wanakuja kuhubiri Injili, kuwaleta watu kwa Yesu. Nikasema pumbavu, pumbavu. Ilikuwa mpiganie kwenu, kule kwenu mzuie watu wasijifungie ndani. Kama wamekufa kweli, yale makaburi mlikuwa mnaonyesha, mungepigania. Sisi hayo makaburi hayapo, mungepigania kuokoa watu wa kwenu kule. Sasa uhuni wa vijana, nikwambie Isaya, sijua kama umefika huku katika kuangalia. Kwanza nikwambie, mimi nilikuwa nakuamini sana, nikijua ni mtu unayeamini mafanikio kupitia kanuni. Nilikuwa nakuamini sana kwamba unaamini mafanikio kwenye kanuni. Uongo ulio uongo unauita uongo. Uhalisia unaita, yani kama ni kufanikiwa, tufanye kazi, tuwe makini kwa matumizi. Kama ni uhai, tufahamu kwamba kwa kipande kikubwa Afrika wazungu hutua kwa makusudi kupitia madawa. Bila shaka wewe ni mtafiti na mfuatiliaji wa mambo, kwamba BBC walitoa takwimu na makala fulani nadhani mwaka 2022 23 kwamba asilimia 84 ya madawa yanayoingia Afrika ni feki. Serikali zetu zinajua, wazungu wanajua, na ndio watengenezaji wa hizo dawa feki kwa lengo la kuua Afrika. Wazungu hutuua kupitia mifumo ya ushoga, kwamba kwa sasa unamwona mkuu wa wilaya ya Ubungo anakamata wanawake ambao kwa sheria za nchi hakuna mahali ambapo panataka wakamatwe wanawake wanaojiuza, wanaofanya biashara ya ukahaba. Kwa sheria za nchi biashara, kwa sababu ile utaita biashara, lakini ile ni makubaliano kama wanavyotongozana. Bila shaka kwenye nchi hawakamati uzinzi, hawakamati wazinzi. Kama kuna sheria basi ni sheria ambayo kila mtu kaifumbia macho. Lakini kuna sheria kali sana kuhusiana na ushoga. Mashoga wanafanya sherehe Mlimani City hadharani, mkuu wa wilaya hawakamati. Nini? Iko nguvu ya mzungu nyuma kuua kizazi cha Waafrika, kwamba namna yoyote inayoteketeza na kupukutisha Waafrika hiyo ichochewe na yeyote ambaye atafanya vitu vya kuwanyanyasa Waafrika wenzake aunge mkono. Lakini kijana, nimekuona na mimi nikwambie tu, mimi nimekutoa katika wale ninaojua wana dhamira ya dhati ya kupigania Mwafrika. Mimi najua dogo una mpango maalum, kwa sababu nimeona unashikamana sana na sera za kufubaza akili za watu sana. Ndio maana unashikamana na watu kama akina Mwamposa, akina Lusekelo. Lusekelo ndo aliyoenda kwa hiyo kiboko wa wachawi, unasema na wewe haumuelewi, lakini huyo anamuelewa kiboko ya wachawi, anamuelewa. Unashikamana akina Joe David ambao wanachezesha mchezo wa upato na kufilisi maelfu ya watu kwa backup ya wazungu. Wazungu hayo ndio wanayoyataka, yani tuwe tunaishi kwa kubeti, Kwa kubeti, yani kubeti tu, unatoa hapa, unatolewa uchawi, sijui unatolewa mikosi, nyota yako inarudishwa, sijui unalipa hela hizi ili upate utajiri, sijui wachawi. Uchawi na mipaka. Hawa kama wachawi wako humu, kwani hawaendi kuloga ndege na kuloga wazungu kule, ili hawa vijana waende wakatoe uchawi kule, ili hawa vijana waende wakawaombee watu wabarikiwe, wakawasafishie nyota kule. Hapo ndo nipo kupima Isaya, nimekupima na kujua dogo. Bila shaka kuna sehemu umekariri na kusema wewe chawa wa hawa, nimekujua kwa makusudi kabisa, kwa makusudi kabisa, ukiwa unajielewa na akili timamu. Na ndio maana vijana mko salama, mnaonekana. Uliwahi kutoa clip fulani ya Yezebeli, ukamchambua Yezebeli, uligonga mambo fulani makubwa sana. Umewahi kuunga mkono Magufuli katika mema aliyoyafanya, ulikuwa unagusa na kupinga dhuluma fulani mbaya sana dhidi ya taifa. Nikaona nyie hamshughulikiwi. Mimi nimetumia maelezo madogo sana kuliko mnayotumia. Mimi nashughulikiwa means mimi imesadikika, imehakikiwa. Mimi napinga kwa moyo wa dhati. Ndio ya jana ni ndio ya leo ni ndio ya kesho. Nikisema dini inatumika kulaza akili za Waafrika na kwamba wazungu kule wanatumia shetani ni mistakes. Yani mtu anayefanya ubaya, makosa, kwamba ni barabarani taa nyekundu imewaka, mtu akafika akapita, naenda kukutana na geti mbele limeziba kwamba okay, wewe ni shetani amenipitia, sema haina shida, tunakutandika wewe, shetani anatoka. Wazungu shetani, uchawi ni mtu aliye na kusudi la kuharibu kitu cha mtu kwa namna ambayo na yeye mwenyewe hanufaiki, aleti tija zaidi ya kila anachokiharibu. Wazungu huo ndio uchawi. Uchawi wa pili wa wazungu ni kufanya kitu unbelievable. Yaani unafanya kitu kinaleta matokeo chanya makubwa kwa namna ambayo mtu kwa haraka haraka hajui imefanyika fanyikaje. Badala sisi tungedili na uchawi wa aina hiyo, shetani wa aina hiyo, tunadili na bibi watu wazee wakishazeeka, wakati wao ni baraka ili wasikie historia ya mambo ya nyuma. Sisi ndo ambao manabii wetu akina Jodevi hao, akina Mwamposa, akina Kuhani Musa, akina hawa madogo, akina Kuhani kiboko ya wachawi hawa madogo ndio wanaoteshwa bibi yako ni mchawi. Yani kusudi tuendelee kufyeka kizazi cha zamani, tuendelee kukiua, na akifa wanafurahi amekufa bibi yule mchawi. Wafanyakazi wa ndani wote kwa sababu ya hali zao za chini, akienda kufanya kazi, hawa walimu wenu hawa kina Mwakasege type hawa kina wanafundisha kuota ndoto. Kwa hiyo mabosi wote wenye wafanyakazi wa ndani kwa kipande kubwa wameshaota ndoto. Watoto wafanyakazi wa ndani kwa sababu ametokea Iringa, katokea Njombe, katokea Makete, katokea Tukuyu, ni wachawi. Mimi nilipokuona tumia hiyo nguvu, kwa mfano sasa hivi mna kampeni kubwa sana Isaya na Lusekelo, mkubwa sana ya kuoa wake wengi. Biblia haikukataza kuoa wake wengi, tuzaliane sana. Wanaokataa wanapinga kuzaliana sana. My dear, nimekwambia na narudia, nchi China ina population kubwa ya watu, si kwa sababu ya kuzaliana sana, kwa sababu ya umakini wa kulinda kwanza wale waliopo. Afrika hatuna tatizo la kuzaliana. Afrika tuna tatizo la ulinzi wa kilichopo. Mimi sikatai hayo, ningeweza kuyakubalia, lakini kusudi gani unalo ndani ya moyo? Munalo. Hii ni kwamba mvupaze watu juu ya watu wanaokufa, mjue tuko wachache kwa sababu hatuzaliani. Mimi nakwambia tuko wachache kwa sababu milango ya kuuawa kwa Waafrika iko wazi sana. Waafrika wanauawa kwenye madawa. Waafrika humu mahospitalini ndo tusiseme. Mwafrika kwa kipande kikubwa hana tatizo la kuzaliana, hana tatizo la kuoa, na ndio maana Biblia yenyewe itaka Hata huyu mke mmoja tuliye naye, ikiwezekana tuishi kama tuko naye, ili tujaribu kupigania haki ya wenzetu kuishi. Huko hapo dogo, kuna watu wananyanyasika Ngorongoro hapo jirani, kuna watu wananyanyasika Kia hapo jirani. Haupambani kupaza sauti, uwe sauti ya watu hao, ili ikiwezekana waache kulia. Dogo huko na Marekani, huko na Urusi, huko na Israeli, huko na Kongo. Asiye wajali wa nyumbani mwake ameikana imani. Ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Ndio maana nimejua wewe nyie kijana, nyie mnatumia lugha kali, ni geresha, ni geresha, nyie ni geresha, lakini mnajuana, kuna vitu mnaelewana. Na ndio maana wakati fulani mimi na taarifa nyingi hata sasa hivi vyama vya siasa ni kama kuna mahali wakali, kama kuna mahali wakali, lakini kuna vyama ambavyo taarifa za ulimwengu wa roho zinaonyesha kwamba waishapiga mpunga, walishaweka pembeni. Katiba mpya itakuja mwaka gani? 27, 28. Yaani hiyo walishajua. Hiyo ni ulimwengu wa roho. Hiyo katika ulimwengu wa roho walishaweka pembeni. Wameahidiwa viti vingapi vya ubunge 2025 ili wasiwe na ile spidi fulani, ile spidi fulani kali. Hiyo taarifa ya ulimwengu wa roho. Wanaweza kuwa lakini wenyewe walishajua. Kwanza chao walishakunja weka pembeni, na watapata nini baadaye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo brother, ni kama mnanichomekea kwamba sema wewe ndio huko serious. Ni hakuna hatua zinazochukuliwa. Unaona, mimi nimeshtakiwa tarehe 30 ni hukumu. Nimelalamika kwamba mkurugenzi mkuu amesema kwa njia ya simu tarehe 20 mwezi wa pili 2023, muda wakati ya saa 1 hadi saa 6, amesema kwa njia ya simu ambayo nimesikia akisema tuliua mtoto wa Mbarikiwa ili tumtulize, tulijua ndo atatulia. Na mimi bila kufanya hivyo nisingetosha kwenye mamlaka hii nilionayo, ningeonekana kwa sitoshi. Nimesema hiyo, badala ashtakiwe huyo, afanyiwe uchunguzi huyo, ahojiwe huyo, nimeshtakiwa mimi. Swali, mimi ni wa kwanza kutoa shutuma kwamba fulani ameua au alitaka kuua? Hujaona kina Tundu Lissu akisema Rais Magufuli nipiga risasi, Makonda inipiga risasi, ndiye aituma watu wapige risasi. Umeona Lissu anafunguliwa kesi ya kusambaza taarifa za uongo. Umeona Makonda na wote ambao wanawataja Lissu wanakamatwa, wanahojiwa? Hakuna. Kwa nini kesi ifunguliwe? Mimi nimetangaza taarifa za uongo. Huyo mkurugenzi mkuu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama hajatoa maelezo yoyote polisi yoyote ya kulalamikia, hajaja mahakamani kutoa ushahidi wowote, na bado hakimu alisema nina kesi ya kujibu mpaka nijitetee na tunasubiri hukumu litakalokuwa ndo hilo. Nyie wengi wenu madogo mnaonekana mnapinga vitu fulani, lakini nyie ni timu moja, ni timu moja. Nimalize kwa kwambia mimi watoto wangu wataupinga ubaya. Kwanza nimefurahishwa sana na taarifa ya kwamba wanapinga mpaka huko mtandaoni, mnafahamu kwamba kuna kizazi cha Mbarikiwa. Nitaka wafahamike kama ninavyofahamika, na hata nikiondoka sasa hivi ni kama naondoka kwa sehemu, nina amani kwamba nimeacha kizazi ambacho hata kikisukwa sukwa katika 10, 15, 20 hao watabaki watatu watano, watakuwa na nguvu kuliko nguvu niliyokuwa nayo. Mimi napinga kwa moyo wa dhati. Kwa hiyo kama hao vijana wameparua, niliona mtu mmoja naye katukana niliposema Mbarikiwa mshauri Rais Ruto. Niliona mtu mmoja alitukana kwa nguvu sana. Wewe jinga jinga kabisa. Umewashauri, umewafundisha watoto wako wasiheshimu wazee. Nikasema Panyarodi sio mzee. Panyarodi sio mzee, mwizi ni mwizi.
Biblia imesema kichwa cha mzee ni taji ya utukufu, kikionekana katika njia ya haki, katika Mithali. Kikionekana katika njia ya haki, sio taji ya utukufu kwa sababu tu kina mvi. Uzee sio kuzeeka, hata wajinga wanazeeka. Uzee ni unayoyafanya yana haki kiasi gani, yanahimiza usawa kiasi gani. Hiyo tu mimi ilikuwa message kwamba okay, vijana wangu sasa, hata kama naondoka duniani, kama Yesu alivyosema, nimetupa moto duniani, na mimi najua nimetupa moto duniani. Sikia, ni mimi kweli ninayewafundisha, na serikali inajua, TC wanajua, polisi wanajua, CID wanajua. Nawafundisha wamtetea anayeonewa, nawafundisha wawe na huruma juu ya mtu mwingine, nawafundisha wapinge uovu kwa sauti na lugha ambayo muovu atakosa amani. Muovu ataanza kufikiri, si niache tu, niache tu. Wapinge kwa sauti kubwa, na kwamba alivyo baba yao ndivyo watoto wanavyotakiwa kuwa, na kwamba Wakorinto 11 mstari wa kwanza, munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo ni mimi ninayewafundisha, ni mimi niliyewafundisha. Najua baada ya kusukwa sukwa kwangu watasukwa sukwa kweli kweli, lakini na uhakika katika hao wapo ambao hawatalala, hawatauawa, hawatapotezwa kama mwanangu alivyopotezwa na mimi nilivyo katika hatari hii. Hawatapotezwa hata ufalme wa Mungu utakapoujilia ulimwengu ama nchi ya Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, analia akiwa ametokea gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja kuhukumu ulimwengu. Hii ni maana ya neno Maranatha.